Nataka nizungumze nanyi vijana wa mkoa wa Geita, tusiishie kwenda kushiriki kuchagua viongozi, twende tukashiriki katika kuchaguliwa. Naamini kila kiongozi aliyoko humu ana sifa ya kuwa mbunge, ana sifa ya kuwa diwani, ana sifa ya kuwa na nafasi yoyote ile itakayokuwa imetangazwa. Kwa hiyo niwatie moyo na niwahakikishie, sisi kamati ya siasa ya mkoa tutakuwa bega kwa bega na kijana yoyote atakiwa amechukua fomu kuomba nafasi yoyote. Tusiishie kuwa wasindikizaji, tusiishie kuwa wapambe. Tatizo letu vijana, tunatamani nafasi za juu zaidi, lakini uongozi unaanzia chini. Wewe pamoja na digrii zako, pamoja na umri wako, usichague nafasi yoyote. Safari yoyote inaanzia chini kwenda juu. Tutafurahi na tutafarijika kama mkoa kuona kwenye baraza la madiwani wamo 40% wanatokana na umoja wa vijana. Na sisi kwa yoyote yule atakayechukua fomu, ili mradi tu amepitia baraza la vijana, sisi tutakuwa mstari wa mbele kumpigania kuhakikisha anaingia kwenye baraza la madiwani. 61% ya Watanzania wote ni vijana, lakini uwakilishi wetu ndani ya vyombo vya maamuzi hawafiki hata 20%. Nikushukuru kwa kuleta semina hii, umeileta wakati mwafaka, na naamini mkoa wa Geita tunao vijana wenye weledi, wenye sifa ambao wanastahili kwenda kuomba nafasi wakati utakapokuwa umefika. Lakini tusiishie tu kwenye nafasi ya udiwani, twende tukachukue fomu za ubunge. Mbona umesita? Nafasi ya ubunge haina mwenyewe, ni mtu yoyote mwenye sifa, haiangalii umri, ili mradi uwe una miaka kuanzia miaka 18 na kuendelea, na uwe na sifa kamili. Na ninavyoangalia hapa, ninyi mnazo sifa na umri unaostahili. Tatizo letu tumejipa nafasi ya kuwa wapambe wa wagombea badala ya kujipa nafasi ya sisi kuwa wagombea. Sina imani kwamba kwenye grupu lote mlioko humu hakuna watu wenye sifa za kwenda kuwa viongozi kwenye nafasi hizo tulizozitaja. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna kijana yoyote anataka kugombea nafasi yoyote kati ya hizi mbili nilizozitaja, ninyi muwe mstari wa mbele kwenda kumpigania na kuhakikisha mnapata mwakilishi anayetokana na jumuiya yenu. Kama kuna mgombea anakwenda kugombea kwenye jumuiya nyingine lakini ni kijana, na yeye msimwache nyuma. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuona tunaingiza asilimia zaidi ya 40 kwenye vyombo vya maamuzi wanayotokana na vijana. Kwa hiyo nafasi zipo nyingi, mkoa wetu unao majimbo mengi, una majimbo zaidi ya 7, unazo wilaya zaidi ya 122. Naamini mkisimama na mkaungana, mnaweza mkapata nafasi za uwakilishi ndani ya vyombo vya maamuzi.
Kuna wenzetu wanasema no reform no election. Sasa sisi tunataka tuwaambie tu, sisi Chama cha Mapinduzi tayari reform tumeshazifanya. Kwa hiyo na kwa mujibu wa 4R za Mheshimiwa Rais, kuna ile R moja inasema reform. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kashafanya nini? Kashafanya reform. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa uchaguzi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatuchelewesha, kwani Chama cha Mapinduzi kimeshatupatia mgombea ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, na kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hivyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatujaona mtu yoyote wa kutuzuia kwenda kwenye uchaguzi, na tunahakikisha CCM mkoa wa Geita na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita kitasimamia uchaguzi huu vizuri, kwani kina vijana jeuri ambao ndio sisi. Ndugu MNEC, mnapotembea huko kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, wajumbe wa halmashauri kuu, tambueni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita uko imara na tuko tayari kwa uchaguzi, na hatujaona mtu yoyote ambaye atakayetuzuia. Tunasikia tu wanasema watazuia uchaguzi. Mimi naona hawawezi hata kuzuia mambo ya familia zetu, licha ya uchaguzi tu, hata mambo mengine hawana uwezo wa kuzuia. Sisi tuko tayari kwa uchaguzi.
Kwamba sisi kama vijana kwanza kabisa tumejiandaa kuhakikisha tutahamasisha vijana wenzetu Ili waweze kutia nafasi mbalimbali au kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani na ubunge. Sisi kama umoja wa vijana ndio sehemu ambayo tunaandaliwa kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo nina imani italeta chachu kubwa kama vijana tutaweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kugombea nafasi mbalimbali ikiwa udiwani na ubunge.
Lakini pia kupitia mafunzo haya, kama tunavyojua Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka viongozi, vivyo hivyo katika idara ya chipukizi tunafundishwa na tunaokwa kuwa viongozi wa baadaye. Kupitia mafunzo haya yanatuandaa kwenda kuwa viongozi wa baadaye katika nafasi mbalimbali.